Mtabiri mkuu Afrika, leo tumekuja tena hapa kupata utabiri kuhusiana na ligi ya mabingwa Afrika. Na lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kupata matabiri ya mechi nzito. Ni mechi hii ambayo Yanga na Silver Strikers, alkadhalika kuna Simba hapa na Nsingizini Hotspurs. Hii mechi bwana mtabiri mkuu itachezwa tarehe 29 mwezi wa 10 saa 11 jioni. Sasa tumekuja hapa mtabiri mkuu kupata matabiri juu ya hizi timu mbili, itakuwaje hiyo siku na ni vitu gani ambavyo vitatokea kutokana na matabiri yako mtabiri mkuu. Karibu sana.
Ndio, asante sana na karibuni sana tena katika vipindi vyetu endelevu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Karibuni sana nyumbani, na kama ninavyomielezaga kila siku muweze kunitembelea na nitaweza kuwaeleza kipi kinaendelea na nani ni nani, au sio bwana, na nani atakuwa nani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mechi kama unavyosema, umesema ni mechi ya hebu umesema ni mechi ya
Ni mechi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Afrika, sawa sawa kabisa, mechi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Umesema ni baina ya Yanga na nani?
Yanga na Silver Strikers na Simba na Nsingizini Hotspurs.
Yanga na Silver Strikers, si ndio bwana?
Na Simba na Nsingizini Hotspurs.
Sasa tunachoangalia kama ninavyowaambiaga kila siku, tunachoangalia cha msingi ni namba, namba, namba.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio mtabiri, ndio. Ndio.
Hakuna kitu kinachozidi namba.
Ndio.
Namba ndio inatoa ufumbuzi, nani anapata, nani hapati, yupi anakosa na yupi anapata.
Nani apate?
Ni namba na hakuna kingine.
Ndio, ndio.
Sasa hapo umesema Yanga na Silver Strikers, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Mechi inachezwa tarehe ngapi?
Mechi inachezwa tarehe 25 mwezi wa 10 ambao ni Oktoba saa 11 jioni.
Sawa.
Ndio.
Sasa hebu tuangalie sasa hapo, kama ninavyosemaga kila siku, namba, hakuna kitu kinachozidi namba.
Ndio.
Namba ndio ninasema huyu anapata na huyu anakosa.
Ndio.
Sasa hizi mechi ni mechi za marudio, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Za marudio, si ndio?
Ndio.
Zilishachezwa, si ndio?
Ndio.
Zilishachezwa hapo, sasa wanarudiana, si ndivyo bwana?
Ndio, ndio.
Sasa hapo cha kuangalia ni tarehe ya mchezo kama ninavyowaambiaga.
Ndio.
Kwa mfano umeona pale mechi imechezwa tarehe ngapi? Mechi ya kwanza ya Yanga imechezwa tarehe ngapi?
Kwa mujibu hapa mechi ya kwanza ya Yanga ilichezwa tarehe 18
Tarehe 18.
tarehe 18 na mechi ya Simba pia ilichezwa tarehe 19.
Ehe. Sawa.
Na sasa hivi itachezwa tarehe 25 mwezi wa 10 Oktoba.
Sawa. Na ya Simba?
Na ya Simba nayo itachezwa tarehe 19. Ya Simba itachezwa tarehe, ni muda mmoja nadhani watacheza.
Ya Simba itachezwa lini yenyewe?
Ya Simba hapa itachezwa tarehe 26 ambayo itakuwa ni Jumapili.
Na ya Yanga?
Ya Yanga itachezwa tarehe 25, tarehe 25 ya Yanga.
Basi sawa.
Jumamosi ambayo itakuwa ni Jumamosi.
Sawa kabisa.
Ina maana Yanga ni Jumamosi na Simba nao ni Jumapili.
Ni Jumapili.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa cha kwanza cha kuangalia ni tarehe ya mchezo. Kama nilivyowaambia kila siku, nasemaga kila siku, na hivi mtu anaweza asiamini, lakini mtu anaweza akakataa, lakini kataa, kubali, pinga, usipinge, acha, kubali, lakini huu ndio ukweli.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Namba ndo zinasema nani anapata, nani anakosa. Namba ndo zinasema nani anapata, nani anafanyaje bwana?
Nani anakosa? Nani anakosa?
Anakosa. Sasa hebu tuangalie Yanga na Silver Strikers.
Ndio.
Mchezo umechezwa tarehe 18, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Kama kawaida namba yetu ya ushindi ni namba 18, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Tunaangalia ile Silver Striker S 19, si ndio bwana?
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona hii S yenyewe, hii S 19, si ndio bwana?
Ndio.
Yanga ngapi? Yanga tumesema Y ni ngapi? 25, si ndio?
Y ni 25.
25. Mchezo umechezwa tarehe 18.
Ndio.
Angalia hii 19, hii 18 ilibaki kidogo iwe 19. Na ndio maana umeona ile Silver Striker wamepata kwa sababu walibakiza namba moja wao ili wafanane.
Ndio, ndio.
Unaona vizuri bwana? Walibakiza namba moja ili wao wafanane.
Wafanane.
Alafu pia ukiangalia Silver Striker herufi na tarehe ya mchezo ni tarehe 18. 18 ni herufi R.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana? 18 ni herufi R. Umeona hizo Silver Striker zile RR yeye anazo. Kwa hiyo kapata. Kwanza yenyewe namba yake ilibaki namba moja Ili apate. Yanga yeye yuko mbali zaidi. Kwa mwenzake akapata. Sasa tunakuja hii tarehe 25, si ndio bwana?
Ndio.
Tarehe 25 ni namba ya Yanga.
Ni namba ya Yanga tarehe 25 ya Yanga.
Ni namba ya nani? Ni namba ya Yanga tarehe 25. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu Y ni 25. Yaani ukihesabu A B C D mpaka Y, utakuta Y ni herufi ya 25. Na mchezo unachezwa tarehe 25.
Ndio. Ndio.
Silver Striker S19 amekosa. Yanga Y 25 na huku 25 Yanga kapata. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Kwa mshindi wa mechi Yanga atakiwa ashinde mechi kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu amefanana tayari na ile namba. Unaelewa vizuri bana? Yanga kafanyaje?
Ndio.
Amefanana na ile namba tayari.
Amefanana tayari na ile namba.
Yeye 25 na huku 25 amepata. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Sio tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Lakini sasa Yanga yeye anapata kwa sababu keshapata namba.
Ndio.
Si au sio? Yanga anapata kwa sababu keshafanyaje?
Ndio. Kashapata namba.
Keshapata namba. Lakini kinachotakiwa sasa afate 25 inataka nini sasa ili apate vizuri?
Ndio.
Tunaelewana vizuri hapo?
Ndio.
Yanga anatakiwa afuate hii 25 inataka nini ili aweze kupata vizuri, lakini tayari Y Yanga 25.
Inataka nini? Ndio.
Mchezo unacheza tarehe ngapi? Tarehe 25. Huku 25 na huku 25 Yanga amepata.
Ndio. Yanga amepata.
Silver Striker S19 kakosa, yeye tayari namba imempita tayari. Tuko sawa hapo?
Ndio. Tuko sawa.
Hoja iko wapi?
Mimi hoja yangu ni sehemu moja, mtabiri mkuu.
Ndio bwana. Ndio.
Yanga na Simba ni timu zote ambazo tunazitegemea katika ligi hii ya mabingwa Afrika, lakini pia kadhalika sasa hizi timu bwana zimepishana.
Ndio. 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 Ndio bwana.
Sawa, kuna moja ambayo inacheza Jumamosi ambayo ni tarehe 25 na kuna nyingine inacheza Jumapili. Sasa mimi nilikuwa na swali langu moja kwamba hizi timu hakuna mwingiliano labda aidha wa kitarehe labda kwamba wakawa wamebadilishana namba aidha kutokana na siku labda Jumamosi labda na vitu vingine, yani kuhusiana na utabiri wako, yani ili mradi hizi timu zipate uhakika wa ushindi, kwa sababu hii Simba unaisemaje dhidi ya hii timu yake katika ushindi wake, yani kuna namna gani ambayo inabidi ifanye ili mradi ishinde, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinacheza katika masiku ambayo yametofautiana muda kidogo.
Ndio bwana. Ndio. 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 Ndio.
Unalisemaje katika utabiri wako?
Sasa kwa Simba sasa au
Kwa Simba nazungumza pia kwa Yanga pia.
Yanga nimeshamaliza.
Ina maana
Yanga ni hivi. Yanga Y ni 25.
Ndio.
Na si umeona tarehe ya mchezo nayo 25 huku?
Ndio.
Amepata.
Kwa Yanga amepata.
Amepata tayari. Unaelewa vizuri bana?
Kwa hiyo Yanga ni atashinda.
Kesha fanyaje? Amepata. Ina maana Yanga ana nguvu ya kushinda mechi.
Ina maana Yanga na Ndio.
Lakini sasa nisikilize vizuri. Lakini sasa Yanga anatakiwa afuate hii 25 yake aliyoipata inataka nini?
Ndio.
Ndio anakuwa anapata moja kwa moja, kwa sababu atakuwa ufuate 25 inataka nini?
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Unatakiwa ufuate ile 25 inataka nini? Ukijua ile 25 inataka nini na nyewe mfanye nini, mnapata moja kwa moja. Lakini tayari hapa Yanga keshafanyaje? Keshapata namba. Kwa hiyo akafanana na namba yeye kapata. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hawa Silver Striker wanaweza kupata, lakini ni ngumu kwanza kwao kupata.
Ndio.
Lazima ujue hilo. Ni ngumu kwanza kwao kupata, lakini pia ni lazima nao wafuate ile 25 inataka nini.
Ndio.
Kwa hiyo atakayefuata ile 25 ana nguvu ya kupata, lakini Yanga keshapata tayari kwa sababu keshafanana na namba. Tuko sawa jamani?
Hapo tuko sawa.
Lakini akifuata sasa ile namba inataka nini, anafanikiwa zaidi, yani kupata zaidi tu. Unaona vizuri, lakini keshafanyaje? Keshapata. Tuko sawa?
Lakini uhakika kupata kashapata.
Keshapata namba. Si umeona huku Y Yanga 25 na huku tarehe ya mchezo ngapi? 25 amepata. Tuko sawa?
Na pia mtabiri mkuu Afrika, katika matabiri yako, licha ya kuipa uhakika timu ambayo inaweza ikapata ushindi kutokana na bahati yake,
Ndio bwana. Ndio.
mtabiri mkuu umekuwa ni mtu pia wa kuelekeza ni namna gani timu fulani wafanye.
Ndio.
Yani timu sawa, umezungumza kwamba bahati ya ushindi kwa upande wao, lakini ni vitu gani kwamba Yanga wazingatie wafanye ili mradi waweze kuitimiza ile bahati yao vizuri?
Mimi sio mara ya kwanza kusema, au sio bwana?
Ndio.
Nimeshazungumza sana, au sio bwana?
Ndio.
Lakini wenyewe tu hawataki labda kufata yale ninayozungumza, au sio bwana?
Ndio.
Wai inataka yai, nimeshasema na hata siku hiyo nimetabiri hapa matabiri ya Simba na Yanga, au sio bwana?
Wai inataka yai. Ndio.
Nikwambia kwa sababu mchezo utachezwa tarehe 25 na Yanga naye Y ni 25.
Ndio.
Yanga amepata, si nilisema?
Ndio. Yanga amepata.
Yanga kafanyaje?
Amepata.
Amepata, Si ndio bwana? Kwa sababu kafanana na nini?
Ndio.
Amefanana na namba, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo 25 ni herufi Y. Y inataka yai.
Lakini sitaki kuzungumza vitu vyote hapa kwamba kueleza inakuwaje kuwaje. Mimi nakatisha tu kwa kifupi, naambie Yanga amefanana na namba, ana nguvu ya kupata, lakini afuate ile 25 inataka nini, anafanikiwa. Tuko sawa jamani hapo?
Ndio. Tuko sawa.
Swali lipo.
Ndugu mtabiri mkuu, kidogo umewaweka watu katika njia panda wanaokutazama na mashabiki wa timu hii na Watanzania wote kwa ujumla katika swala hili.
Ndio.
Unapozungumzia yai unalizungumzia kwa namna gani? Labda umeshasema wapate yai, hasa baada ya kupata yai, yani hilo yai ni kwa namna gani?
Hivyo ni vitu ambavyo vinaeleweka na vinafanywa, siwezi kusema hadharani waziwazi.
Ndio.
Lakini kiukweli iko hivyo. Na kiukweli kabisa iko hivyo. Umeona 25 na huko 25 amepata, au sio jamani?
Ndio.
Amefanikiwa Yanga bila shida yote, lakini inatakiwa afanye hivyo ninavyokuambia sasa. Hivyo vingine ni siri yangu, siwezi kuwa wazi. Tuko sawa jamani?
Tuko sawa. Kwa hiyo ina maana hilo yai mashabiki waingie nayo ama wayakaange?
Swali lipo. Hiyo najua mimi sasa, kama watataka niwaeleze nitawaeleza, au sio bwana?
Ndio.
Lakini hiyo najua mimi, lakini nakwambieni why ni 25 na huku ni 25. Yanga amepata cha kufanya, lazima afuate ile 25 pale nataka nini ili aweze kufanikiwa, au sio jamani? Nafikiri nitakuwa nimemaliza. Hoja ipo.
Bado kidogo tulikuwa tunasema jambo moja kwamba nimepokea komenti mbalimbali kutokana na mashabiki wa timu za kimpira na mashabiki wako ambao wamekufuatilia katika matabiri yako yote.
Ndio bwana. Ndio. Ndio.
Wanasema kitu kimoja kwamba wangependa kujua pia walau hata idadi za magoli ambazo wataipata hiyo siku Yanga. Wanasema kabisa, kuna shabiki amesema hapa, muulize mtabiri mkuu Afrika kwamba amesema kweli Yanga ina bahati ya kushinda na itaifunga Silver Strikers.
Ndio.
Je, itaifunga goli ngapi? Kuna mtu ameuliza swali hilo.
Kimsingi Yanga atapata, atapita. Kimsingi hicho.
Ndio.
Sitaki kusema maneno mengi, lakini si umeona 25, 25 yenyewe na 2 na 5 pale, au sio jamani?
Ndio.
Pana 2, si umeona namba 25 ile? Pana 2 na 5 pale, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo moja hapo hapo anaweza kupata Yanga. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Lakini lazima afuate ile 25 yake inataka nini?
Inavyotaka.
Sawa bana, ukifuata 25 inataka nini, unafanikiwa na unapita bila shida kwa sababu umeshapata namba. Sawa jamani? Ndio.
Kwamba umesema bahati iko kwa Yanga, na Yanga inaingia katika mchezo huu.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa ina maana Simba wasipoifuata hii namba yao Yanga wasipoifuata hii namba yao inavyotaka, ina maana Silver Strikers ikifuata ile namba ya bahati inaweza ikageuza matokeo.
Ndio. Ndio. Silver Striker wakiifuata namba wanaweza kuendelea kupata.
Ndio. Ndio.
Lakini Yanga mwenyewe tayari keshapata. Tuko pamoja jamani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yanga mwenyewe tayari keshafanyaje?
Kashapata.
Keshapata. Kwa hiyo ana mafanikio yeye.
Ndio.
Namba ni ya kwake, lakini atakuwa aifuate ile namba inavyotaka, anapata. Nisikilizeni mimi, Yanga ameshinda mechi, lakini atakiwa apate namba yake. Sawa jamani?
Hapo nimeshakuelewa.
Tuko pamoja?
Haya, turudi katika Simba.
Ndio bwana.
Simba bwana, mtabiri mkuu kama nilivyokuambia itacheza Jumapili tarehe 26, na hiyo hii nayo itacheza saa 10 jioni.
Ndio. Ndio.
Simba itacheza na Nsingizini Hotspurs. Sasa sijui katika matabiri yako kutokana na mechi hii ya Simba katika ligi hii ya mabingwa Afrika unaitabiri vipi hapo katika matabiri yako anavyoonyesha dhidi ya mchezo huu kutokana na matabiri yako anavyoeleza?
Ndio. Sawa.
Ndio.
Kwanza Simba alicheza kwenye namba yake.
Ndio.
Ni yeye nakwambia namba, hakuna kitu kinachozidi namba. Na hivi ninavyosema mimi hawezi kukwambia mtu. Na nisikilize mimi, mtu hawezi kukwambia mtu yoyote.
Ndio.
Yaani hii nitakwambia mimi tu, hawezi kukwambia mtu yoyote yule.
Ndio, ndio.
Tunaelewana vizuri bwana?
Ndio.
Simba mchezo wake dhidi ya Nsingizini Hotspurs, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Simba amecheza mechi tarehe 19, si ndio?
Ndio.
Mwezi wa 10, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Mechi imechezwa tarehe 19. Angalia sasa hapo, nakupa hesabu.
Ndio.
Fata Nsingizini N 14.
Eni. Ndio.
Sawa bana?
Na Simba S.
Simba S 19.
Simba S 19.
Tuko pamoja jamani?
Kwa hiyo 14 na 19.
14 na 19. Mchezo unachezwa tarehe ngapi? Mchezo umechezwa tarehe 19. Si umeona huko 19 na huko 19.
Ndio.
Simba amepata.
Simba amepata, eh?
Tuko pamoja hapo?
Lakini mtabiri mchezo huu unachezwa tarehe 26, mchezo wenyewe unachezwa tarehe 26.
Tuko sawa? Si ndio na kuweza mchezo wa awali?
Mchezo ni unaeleza mchezo ndivyo.
Mchezo wa awali si ndivyo? Kwamba Simba amecheza tarehe 19.
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Hasa ukihesabu Nsingizini N 14 bado haijaa 19.
Ndio. Ndio.
Simba S 19.
19.
Kwa hiyo kwa sababu Simba S ni 19 na mchezo umechezwa tarehe 19, Simba amepata.
Ndio.
Simba amepata.
Simba amepata, na kama unavyoona Simba amefanyaje? Ameshinda kwa kishindo kabisa, kwa sababu amecheza sehemu ya kwake, namba zilishakuwa kwake. Kwa hiyo kafanyaje? Amepata.
Amepata.
Tuko pamoja bana?
Tuko pamoja mtabiri mkuu, tuko pamoja.
Tuko pamoja eh? Sasa mchezo unarudiwa tena tarehe ngapi? 26. Si ndio bwana?
Ndio.
Tarehe 26.
Ndio.
Tarehe 26.
Na sita.
Au sio bwana? Kwa hiyo tunaangalia sasa pale. Simba S 19, si ndio bwana?
Ndio.
Simba S ngapi?
19.
19. Umeona?
Ndio.
Nsingizini 14, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Mchezo unataka 26.
Ndio.
Hakuna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake.
Tuko sawa bwana? Hakuna mwenye namba yake. Lakini sasa ukifanya hivi 26 ukiitoa 12 inabaki 14.
Ndio. Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
26 ukiitoa 12, kwa sababu nyota ziko 12, lazima utoe au ugawe.
Ndio.
Tuko sawa jamani?
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
26 ukiitoa 12 inabaki 14.
Ndio.
Kwa hiyo 14 Nsingizini N 14, hapa Nsingizini ana nguvu.
Ndio.
Tuko pamoja bana?
Tuko pamoja.
Nsingizini ana nini?
Ana nguvu.
Ana nguvu. Lakini kwa sababu Simba kaitumia namba yake vizuri na yeye yuko mbele ya mafanikio, Simba anapata.
Vizuri kabisa. Na yeye yuko mbele. Ndio.
Unaona vizuri bana?
Simba anapata.
Simba ana nini?
Anapata.
Anapata kwa sababu anapita, kwa sababu tayari kashaitumia namba yake vizuri.
Vizuri.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo timu zetu hizi mbili zitafanya vizuri, au sio jamani?
Ndio.
Zitafanya vizuri. Lakini sasa Simba ili ashinde mechi yake, yeye ana cha kufanya.
Ndio.
Nisikizeni mimi na hata kwambia mtu.
Ndio.
Ili apate mechi yake Simba ana cha kufanya zaidi kuliko Nsingizini.
Ndio. Ndio.
Nitakupa sababu.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Nitakupa sababu.
Ndio.
Chukua namba 26.
Ndio.
Igawe kwa 12.
Ndio.
Inaingia mara mbili, inabaki mbili.
Ndio. Inabakia mbili.
Si ndio jamani?
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Twende Nsingizini N 14.
Ndio. Ndio.
Gawa kwa 12.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Gawa kwa 12.
Ndio.
Inaingia mara moja, inabaki mbili.
Inabaki mbili, ndio.
Umeona huku imebaki mbili na huku imebaki mbili.
Na huko imebaki mbili. Ndio.
Hapa Nsingizini ana nguvu.
Ndio.
Unaona vizuri? Na mimi nakwambia ni kitu ambacho hawezi kukwambia mtu mwingine yote.
Ndio.
Hapa Nsingizini ana nini bwana?
Ana nguvu.
Ana nguvu. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu kafanana naye tayari na namba. Lakini Simba ukiigawa 19, ukiigawa kwa 12 itabaki 7.
Ndio.
Tuko sawa hapo? Kwa hiyo Nsingizini ana nguvu.
Tuko sawa.
Lakini kwa sababu Simba kesha tumia sehemu yake ya namba yake, nguvu automatic anapata ya kupita moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri jamani? Kwa hiyo timu zetu zote zitafanya vizuri.
Ndio.
Timu zetu zote tunazotegemea zitafanya vizuri. Yanga atashinda au sio bana?
Ndio.
Yanga atashinda, lakini Simba vile vile japokuwa ni ngumu kwake itakuwa.
Ndio.
Nisikize vizuri mimi. Japokuwa itakuwa ni ngumu kidogo kwake, lakini anaweza kupata.
Anaweza akapata.
Anaweza kupata. Tuko sawa jamani hapo?
Kwa hiyo mi hoja ninayo kutokana na jinsi nilivyokunukuu na nilivyokusikiliza mtabiri mkuu kwamba katika upande wa Simba umeeleza kweli ushindi upo, lakini hautokuwa kirahisi sana.
Kuna hoja? Ndio bwana. Ndio. Ndio, ndio.
Kuna baadhi ya nguvu za ziada nyingi sana watumie, japokuwa namba ni bahati imekaa katika namna yao, lakini ile namba pia inamruhusu mpinzani na pia kubadilisha matokeo na kuwa na nguvu na yeye pia katika namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio kabisa.
Je, Simba wafanye nini ili mradi waweze kutimiza sasa ile kile wanachokihitaji wao?
Sasa 26 kama ninavyokuambia ni na mimi haya maneno hata kwambia ni mtu.
Ndio. Ndio mtabiri.
Nitakwambia ni mimi tu. Nisikiza mimi hapa. 26 kama ninavyokuambia ukiigawa kwa 12 inaingia mara mbili kwa 24 inabaki namba 2.
Ndio.
Si ndio? Nsingizini N 14 ukiigawa 14 kwa 10, ukiigawa kwa 12 inaingia mara moja inabaki namba 2.
Ndio. Namba 2.
Umeona ukibaki 2 na ukibaki 2.
Ndio.
Hapo Nsingizini ana nguvu.
Ndio.
Lakini Simba anaweza kupata kama atafata hii namba ya huku ya ile 26 inataka nini?
Ndio.
26 sawa bana. Nyota yake ni nyota ya ng'ombe.
Ndio.
Na ng'ombe yeye anapenda sana majani.
Nyota ya ng'ombe.
Kwa hiyo Simba anatakiwa avae sare za kijani au la, kama hatavaa sare za kijani apate hata mboga za majani kidogo ale, anaweza kupata mechi.
Na ng'ombe anapenda majani. Ndio. Ndio. Ndio mtabiri. Ndio. Ina maana Simba wachukue mboga za nanilio wale.
Yaani Simba ili afanikiwe anatakiwa yeye ingebidi apate sare za kijani.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu kijani Simba hana, hata akila mboga za majani pia anapata.
Je, mtabiri wakisema wachukue wale matabiri yako ambayo ulikuwa unatabiri kwamba wavae jezi ya wajifanye wamevaa jezi ya Yanga kwa mashabiki, hiyo haiwezi pia ikaleta namna moja ama nyingine?
Tuko sawa hapo? Hapana, hii haingiliani.
Si kijani kama
Kama Sasa Simba angekuwa achia tarehe 25, ingebidi aungane na Yanga.
Ndio.
Kama angecheza tarehe 25 Simba, ingebidi aungane na Yanga ili apate, au avae sare za Yanga ili apate.
Ndio. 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 Ili apate.
Lakini Simba si achia tarehe 26, haihusiani na kuungana na mtu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Haihusiani.
Haihusiani kabisa na kuungana na mtu.
Na wale kijani mtabiri mkuu hawana, unasemaje katika hilo?
Watumie mboga za majani wanapata.
Watumie mboga za majani.
Wakila mboga za majani kidogo, na kwa sababu 26 ni rangi yake ni kijani.
Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo mkila hata mboga za majani tu mnapata.
Ndio. Ndio. Unapata.
Au mkivaa sare za kijani mnapata.
Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Unapata eh?
Tuko sawa hapo?
Ndio mtabiri mkuu, tuko sawa.
Au watafute kitu kinachoitwa zabibu.
Zabibu.
Ukila zabibu pia unapata, au ukipata zambarau unapata.
Ndio.
Tuko pamoja. Kwa hiyo watafute zabibu watumie, watapata. Sawa bwana.
Ndio, ndio.
Wakila zambarau pia watapata vile vile. Sawa. Hata wakila mboga za majani pia unapata. Sawa bwana.
Ndio, ndio mtabiri.
Lakini namba hapa, namba kinamba Nsingizini kapata.
Ndio. Nsingizini kapata.
Kapata. Lakini Simba ana nguvu ya kupata kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu awali yeye alishapata.
Ndio. Awali alishapata.
Tuko sawa jamani?
Ndio.
Lakini kwake kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kupata.
Ndio.
Sawa jamani?
Ndio.
Tuko pamoja nafikiri hapo.
Tuko pamoja.
Swali liko wapi?
Ndio.
Swali lipo au tunafunga mada?
Mimi nina swali moja tu mtabiri mkuu, naomba hiyo iwe ifafanue ama iweke wazi kwa namna moja ama nyingine mtabiri mkuu, kwa sababu unapozungumzia kwamba timu fulani ili waweze kutimiza ushindi wao ni lazima labda wale mboga ama labda wale yai au wachome nyama.
Ndio.
Yaani hemu iweke, kwa sababu mashabiki ndio wanakula mboga, watu wa nyumbani ndio wanachoma nyama, wanakula mayai. Yaani hemu iweke unapozungumzia kwamba timu fulani ifanye hivi, ni wakina nani wafanye, either ni viongozi ama ni, kwa sababu unaposema wanywe maji, mashabiki ndio wanakunywa maji. Afu ushindi hawaupati. Sana wanalalamika, anasema bana mtabiri mkuu, matabiri yake huenda ikawa ni ya uongo kwa sababu alizungumza sisi tule mayai, lakini mbona sisi tunakula mayai na tunaenda nayo uwanjani kabisa.
Nisikilize.
Ndio.
Ninaposema uwajibikaji, watakiwa wawajibike wale wanaocheza.
Ndio. Ndio.
Yaani uwajibikaji wote unaozungumza hapa, wawajibike wale wanaocheza, kwa sababu wale wanaocheza ndio wenyewe.
Ndio. Ndio wenyewe.
Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Nikikwambia wewe watakuwa unapata, au sio bana? Lakini kula mboga za majani unapata, au vaa sare za kijani unapata, au tafuta zabibu unapata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watakiwa wewe ndio ule, au wewe ndio utekeleze unaocheza. Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Hoja iko wapi?
Hapo mimi nimekuelewa, na maana wale wanaocheza ndio watekeleze.
Ndio hivyo ninachokwambia mimi, na hakuna mtu atakayekuambia.
Ndio.
Kwa hiyo nakwambiani kabisa kwamba mechi zetu hizi mbili zitakazochezwa hiyo tarehe 25 na tarehe 26, timu za Tanzania zina nguvu ya kupata, au sio jamani?
Ndio. Ndio.
Lakini kama hivyo ninavyozungumza, zifuate hivyo nilivyoziambia, zitafanikiwa bila shida yote.
Ndio.
Nafikiri nimeshachambua pale, au sio bwana?
Ndio.
Kama kuna hoja napokea, kama kuna swali napokea.
Hakuna swali jingine mtabiri mkuu Afrika.
Basi mimi nikutakieni heri na baraka, au sio jamani?
Ndio, ndio.
Muendelee na mambo yenu. Lakini njooni msichelewe, au sio bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Nyie tatizo mnachelewa, msichelewe. Kwa mfano hapa leo tumezungumza leo, mechi inachezwa kesho tu na kesho kutwa, bado ni karibu sana.
Ndio. Ni karibu sana, ndio.
Lakini msichelewe nyie, waini.
Ndio.
Mkiona kitu mnataka kujua, waini hapa nitakuja kumieleza.
Tuje mapema sana.
Sawa jamani?
Ndio, ndio.
Kuna hoja?
Hoja hakuna.
Basi niseme asanteni sana, na mimi nipo, au sio jamani?
Ndio.
Japokuwa natoka toka mara kwa mara, lakini tuwasiliane kama hivi.
Ndio.
Nikiwaambia nipo, njooni, nitamipa majibu.
Tuwasiliane, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Basi nasema asanteni sana na karibuni sana tena siku nyingine.
Hakuna shida mtabiri mkuu.
Asanteni sana.
Sawa.